Ukimuuliza swali lolote Ghalib Saidi Mohamed, yeye atakujibu jambo moja tu: Yanga bingwa. Wametawazwa mara 30, wametoa kombe hilo, na jana pale Manungu Tuliani walifanikiwa kumfunga Mtibwa Sugar mabao 3-1, na hivyo Young Africans kwa hivi sasa ndiye bingwa wa msimu wa 2023 2024. Ndivyo unavyotamatika msimu bora zaidi kwa kocha Miguel Gamondi. Ebana Nasoro, mambo vipi?
Mambo poa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehma na mwenye kunirehemesha baada tena leo kukutana tena hapa. Na pili, mimi hapa kwanza natoa pongezi kwa wachezaji wetu kwa kujituma msimu mzima mpaka kuja kukamilisha kupata ubingwa wa 30. Pili, natoa pongezi nyingine kwa benchi la ufundi la Yanga Afrika, benchi lilotimia, benchi lilotambua kwenda kutoa ubingwa. Pia tunatoa pongezi kwa viongozi wa Yanga. Viongozi tumewachagua timamu walioenda shule na wanajua weledi wa mpira. Kwa hiyo tunatoa pongezi kwa viongozi wetu kuchukua ubingwa, vile vile kutoa pongezi kwa wanachama wa Yanga Afrika. Sisi wanachama tumesapoti timu yetu vizuri, sawa, tunalipa kadi zetu vizuri tofauti na wenzetu, na vile vile tunajipongeza kuchukua ubingwa, na vile vile hatuwezi kuwasahau mashabiki wetu, kwa sababu mashabiki wa Yanga mwaka huu wamejitoa sana, wa Dar es Salaam pamoja na mikoani. Kwa hiyo tunagawana pongezi kuchukua ubingwa, na tunawaambia baada ya mechi ya Dodoma kuna paredi kubwa linataka kufanyika nchi haijawahi kufanyika.
Paredi kubwa
Paredi kubwa, sisi hatunaga shughuli ndogo. Baba ngwame, sisi hatunaga shughuli ndogo.
wana Yanga
Yanga inaga shughuli ndogo. Kuna paredi inafanyika haijawahi kufanyika nchi hii. Hii kaa nayo utakuja kuona.
wengi walikuwa wanatamani kwenye mechi ya jana Stefan Azizi atoke na bao, kwa maana ya kwamba bado kuna hii ya kuwania nani mfungaji bora wa msimu bado inaendelea, licha kuwa Young Africans ni mabingwa kwa msimu wa 2023 24. Unatazama vipi mbio hizo? Bado wana mechi tatu mkononi na bado Azam vivyo hivyo wana mechi tatu mkononi, bado vita haijamalizika kwa Stefan Azizi. Naona timu inatangaza ubingwa, lakini kuna hali yeye kama hakuwa anafurahishwa nayo kutokana na kwamba bado kuna vita ambayo inaendelea. Unatazama vipi kwa mpinzani wake Faisal Salum Feitoto?
Kwanza ukimtaja Aziz Ki unamtaja Messi wa Afrika. Unavomtaja Messi wa Afrika, kwanza Aziz Ki kama jana ulimuona yeye alikuwa hana pesa ya kufunga goli. Ndio kanuni ya wachezaji wa Yanga. Yule kwanza alikuwa anataka Yanga ichukue ubingwa. Kama ulikuwa unamuona jana, yeye hana shida ya kufunga goli. Kwanza jana wachezaji wa Yanga walikuwa kwanza wanataka kupata ubingwa. Sawa. Watu washamaliza ubingwa, sasa mechi zilizobaki sisi tunaenda kumwangalia Aziz Ki afunge. Maana hakuna tunachokipoteza. Kwa hiyo mimi naona Aziz Ki anaenda kuchukua kiatu kwa sababu Azamu hataenda kumpasia Faisal afunge, ila Azamu wao wanagombania kombe la mbuzi na Simba. Si ushaelewa? Maana Azamu na Simba wanagombea, wanagombania. Kwa hiyo watu hawatomwangalia Faisal afunge kwanza, ataenda kumwangalia Simba kombe lao wanagombea la mbuzi.
Kombe la mbuzi
Kombe la mbuzi bingwa kombe sishachukuliwa, wanagombea nini?
nafasi ya pili, kombe la mbuzi inatokea wapi tena?
Wanagombea kombe la mbuzi, ubingwa watu washachukua ndugu yangu. Wanagombea nini?
Nafasi ya pili.
Sana wa pili nagombewa. Wale wanagombea kombe la mbuzi.
Sofa unaitazama vipi Simba Sports? Ipo nafasi ya tatu na Azam wanafuatia nafasi ya pili. Nimeona andiko la Ahmed Ali akizungumza thamani ya kuishika nafasi ya pili na vile ambavyo wanahitaji zaidi hiyo nafasi ambayo itawapeleka kwenye michuano ya klabu bingwa aidha au shirikisho. Anatamani zaidi kuiona Simba Sports ikiwania ikipambania zaidi hiyo nafasi ili kushiriki kwenye michuano ya kimataifa. Vita yao unaiona vipi? Weka ushabiki pembeni tuzungumze mpira.
Mimi nitaongea ushabiki wa nafasi ya pili. Azamu anaenda kuchukua kombe. Anaenda kuchukua kombe la nafasi ya pili. Si ushaelewa? Kwa sababu ujue ndugu zetu wamefeli maisha. Na hakuna kitu kibaya duniani kama kufeli maisha. Simba washafeli maisha. Na wameondoka wana kocha mhamasishaji, sio kocha wa mpira. Azamu mimi nawaona kabisa moja kwa moja nafasi ya pili ya Azam. Kwa sababu Simba ya akichukua baki tu baki mara tatu, lazima Simba wa mmoja aende nafasi ya tatu. Hiyo ndio historia ilipo. Kwa hiyo lazima warudishe historia yake. Ukiona Yanga inaenda baki tu baki mara tatu, basi mwaka mmoja lazima Simba acheze nafasi ya tatu.
Ni kwamba msimu huu umekuwa ni mbaya zaidi kwa Simba Sports, au sajili walizozifanya hazikuwa zile ambazo zilikuwa zikiimbwa, yani majina yalivyokuwa naimbwa na namna ambavyo performance ilikuwa uwanjani ni vitu viwili tofauti.
Simba ukiniuliza kwa nini mwaka huu amefanya vibaya, mimi nitakwambia Simba amefanya vibaya kwa sababu ya uongozi magumashi. Simba imefanya vibaya kwa sababu ya uongozi magumashi. Simba wana uongozi magumashi. Sasa katika mpira wa kisasa hautakiwi na uwe na viongozi magumashi. Inabidi uwe na viongozi ukweli kabisa, yaani ukweli waseme ukweli. Sasa viongozi wa Simba uongo wanaleta ukweli. Sawa? Wanatoka hapo kwa acha watu na wale watu wanakubali kuwa uongo huo ukweli. Na ndio maana wanafeli na watazidi kuendelea kufeli hadi mwakani, kwa sababu kama unakumbuka ligi imeanza mpaka inafika katikati, mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wote walikuwa wanalalamika hawamtaki Mangungu na Try Again. Kama kumbukumbu mnazo. Hilo Try Again na Mangungu wale watoto wa mjini. Sawa, wakatafuta watu wao, machawa wao, sawa, na machawa wakakubali, akatafuta Juma Mgunda akaeka pale, wakafanya mipango mechi tatu tu. Baada ya mechi tatu kushinda, leo hii umsikii shabiki wote wa Simba aondoke Mangungu au Try Again. Hao ndio watoto wa mjini walivyo. Susha leo hao ndio watoto wa mjini walivyo. Kwa hiyo kama anabaki Mangungu na Try Again, engineer anaweza kupiga baki tubaki mara 10.
Kwa nini unasema hivyo?
Naongea hivyo kwa sababu Try Again na Mangungu ni magumashi, kwenye uongo wanaweka ukweli. Kwa hiyo Saidi hana uongo, kwenye ukweli anaweka ukweli. Kama haiwezekani anakuambia haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zetu wanapelekwa kama bendera fuata upepo, wakigeuza huku wanakwenda, wakigeuza huku wanakwenda.
Unawashauri nini sasa ndugu zako Simba, kwa sababu pia ni ndugu zako, ni watani wako?
Cha kuwashauri mimi Simba asina. Kwa sababu gani? Wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba hawana maamuzi. Haya mambo haya wanaofanywa Simba yangekuwa yanafanywa Yanga tayari.
Unajisikiaje? Unazungumziaje?
Kwanza sisi hapa tupo kwenye furaha sana siku ya leo. Tuna furaha kwa sababu moja. Tokea lianzishwe kombe la NBC, tokea NBC waje waanzishe hili kombe, hakuna mtu yeyote alochukua zaidi ya Yanga Afrika. Maana mara hii tunachukua ni moja kwa moja letu.
What a record.
Moja kwa moja letu. Kesho tunaenda kuanzisha lingine. Alitaenda kutengenezwa lingine lije lingine. Hili tayari moja kwa moja Yanga katia kabatini. Sisi tunaelewa. Na tunasisitiza tena, kama wataendelea na viongozi hawa, tunaenda kupiga baki tubaki mara 6.
Umepunguza tena, ulisema 10 sasa.
10 kama kina Mangungu wataendelea. Hii ya mara 6 hii awe Mangungu wabadilishe nani itaendelea. Jafeti, kitu ninavyoongeaga mimi kinatokea. Jafeti nakukumbusha na clip mnazo. Nilikutajieni kocha Simba anaondoka siku fulani na akaondoka. Sawa. Jafeti unayo clip nilikwambia Yanga anaenda kutangaza ubingwa pointi 11. Anamwacha Simba pointi 11. Jana Yanga akatangaza ubingwa pointi 11, imetimia hajatimia?
Kumbe hayo yote uliyatabiri.
Nimekuuliza swali, imetimia hajatimia?
Haya.
Yaani ndio unanikumbusha afu mimi nakuuliza pia, kumbe hayo uliyatabiri.
Kwa hiyo tunakwambia tunaenda kufanya tena na mwakani tena. Tunachukua ubingwa tena mwakani, tunaenda kutangaza kabla mechi hizi hazijafika. Hizi ndogo hizi.
Haya, huko.
Itakuwa vipi hiyo ya mwakani?
Sasa mwakani mapema kabisa. Kama timu yenyewe ndo hizi. Hivi. Mapema.
Kwamba unadhani wao hawatafanya marekebisho ya makosa au mapungufu ambayo wanaona ndani ya vilabu vyao?
Kwa Simba marekebisho hakuna. Kwa sababu hakuna marekebisho. Simba walivyoenda kwenye uchaguzi. Sawa. Mangungu katimiza yale waliokuwa wanataka wana Simba kuifunga Yanga.
Mmewazungumza kuwa ni dhaifu kwa msimu huu, lakini kuna baadhi ya majina ya wachezaji tunayasikia yakitajwa kwa upande wa pili, kwa maana upande wenu nyie wanayanga. Kipi ambacho kinafanya muone wana wachezaji wazuri na majina yao yasikike kwa upande wenu?
Hili labda nikuwekeni sawa. Wewe sio kila mchezaji unasikia wa Simba eti anataka kwenda Yanga. Huu kipindi wa usajili. Wachezaji wa Simba hawezi kupata hela bila kutaja kusema anaenda Yanga.
Akumbe akisema tu Yanga hela inakuja.
Kibu Dennis anaenda kaenda kasaini mkataba, anaenda kulipwa milioni 15 baada ya kusema yeye anakwenda Yanga. Na wakati Yanga hata mazungumzo na Kibu Dennis hawajafanya.
Clatous Chama.
Sawa.
Chama ndo staili yake. Miaka yote kuwapigia Simba anataja kwenda Yanga au anapagawa anaenda kuongeza mkataba.
Sasa anayetaja jina ni Chama au ni nyie?
Wewe ulisikia kiongozi
Anayetaja jina la Chama ni Chama mwenyewe au ni nyie?
Alitaja mwenyewe, alikiri kwamba ni mchezaji bora katika ligi yetu.
Chama alisema mchezaji bora, alisema kamsajili. Hersi hawezi kuongea mambo hayo, mimi nimemsajili Chama. Hersi kaenda shule babu. Unamvunjia heshima.
Lakini kwa klasi yake, unasikia Nasoro, kwa klasi yake alisema anatamani kumuona akiwa pale kwa sababu anakubali kile anachokifanya uwanjani.
Hersi alimsifia Chama. Na mtu kumsifia mchezaji si dhambi. Si ushaelewa? Lakini hakuna kiongozi wa Yanga uongozi huu. Mimi navunja kadi ya Yanga hapa hapa, kama kuna kiongozi wa Yanga kasema sio mimi nimemsajili mchezaji wa Simba. Mimi navunja kadi.
Unayo au unawe kama Kisugu?
Mimi mwanachama bwana. Mimi mwenyekiti wa tawi shehe wangu.
Sasa Nasoro, unadhani yule mchezaji ambaye alisema watakodi jengo upande wa pili wa makao makuu ya klabu yao alafu wataliweka pale kwa miezi 6, wewe kwa kuhisi hisi ni nani hasa huyo aliyokuwa akizungumziwa?
Sio Hersi yeye kazungumza litawekwa bango. Kwa hiyo hata mchezaji wa Kongo anaweza kuwekewa bango. Si ushanielewa? Hata mchezaji wa Kongo anaweza kuwekewa bango.
Kutoka upande wa pili. Statement ipo very clear. Kutoka upande wa pili.
Upande wa pili.
Kongo hamna upande wa pili shehe.
Na tunafahamu makao makuu ya hiyo klabu yalipo ni wapi. Sasa wanakodi upande wa pili miezi 6, saini yake inakaa pale.
Sikiliza nikwambie, ujue huu kipindi cha usajili. Kama lipo litafanyika. Kama halipo halitofanyika. Si ushanielewa? Na kama Hersi kaongea basi lipo. Kwa sababu Hersi tokea ingia Yanga hajawahi kutudanganya sisi.
Hata siku moja.
Hawezi kutudanganya. Na kama ukimsikia yule mwamba akaongea, kama umemsikia yule mwamba akaongea, basi ipo.
Kama ipo unatamani nani sasa, Chama au Kibu?
Mimi sitamani mchezaji yoyote. Mimi nitamfurahia mchezaji ataosajiliwa na Yanga kama mwalimu kasema huyu namuhitaji. Hersi kamchukua, huyo mimi mchezaji wangu.
Mimi nataka nifahamu.
Ila ukishaondoka Yanga, mimi urafiki nao umeisha. Mimi napenda Yanga. Mimi sipendi mchezaji. Mimi huwezi kuniona si mchezaji nampigia simu si nini, mimi napenda Yanga. Kamuulize Beno alivyoondoka Yanga tu mimi na yeye urafiki hakuna.
Umeisha.
Na wala simu kupigiana hamna. Mimi napenda Yanga.
Kumbe hadi simu mlikuwa mnapigiana.
Ila ukishaondoka ndani ya Yanga sina hiyo shughuli imeisha. Si hatuna masuala ati kujidai kwa mchezaji, hiyo hamna.
Mimi nataka nifahamu kwa fomu ambayo ameonyesha Feisal Salum Abdallah, Fei Toto, vipi unatamani kumuona tena akirejea Young Africans, kwa sababu ni mchezaji ambaye alitumikia Yanga kwa mafanikio makubwa. Sasa hivi amekuwa na fomu akiwa Azam. Watamani kumuona akirejea tena?
Kama mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga, hawezi kucheza mpaka nakufa.
Kwa nini?
Ndani ya Yanga hatakiwi msaliti.
Kumbe alisaliti.
Unamuita vipi msaliti?
Ewa. Feisal alivyoondoka Yanga sisi hatukupendezewa. Uwezi ukaja kugoma siku mechi ipo na mechi na Azam, mechi big mechi. Alafu unakuja kugoma, maana yako ni msaliti. Kwa hiyo ndani ya Yanga kanuni yetu si daima mbele nyuma mwiko. Si ushaelewa? Kama atarudi viongozi watamtaka atarudi. Lakini kama mimi kiongozi wa Yanga hawezi kurudi mpaka nakufa. Si ushaelewa? Ndo
Unamaliza vipi? Hebu maliza na wadau wa michezo, maliza na wananchi ambao hivi sasa wapo kwenye kilele cha furaha kusherehekea ubingwa wa 30 kihistoria.
Wamewapigia paredi kwanza wala kuwapongeza Simba.
kwanza cha msingi ya mwisho namaliza, ujue mimi siku zote napendaga kumaliza kwa furaha. Kwanza watu wa Yanga tutembee kifua mbele. Maana kifua mbele kwa sababu huu bingwa mara 30. Natumai sisi wote tuliokuwa hapa hatutoona Simba kumfikia Yanga mara 30, wote tutakuwa tushakufa.
Sahihi.
Ubingwa mara 30 wa Yanga. Yaani Simba aje kuchukua ubingwa mpaka aikute Yanga mara 30, si hatupo duniani.
Wewe sasa utakuwa umeshakufa.
Wote si. Kwa hiyo mara 30 anakuta Yanga maana Yanga kaka anasubiria tu Yanga hii.
Mbona kama vile ndo Israeli mtoa roho sasa unataka mpaka na sisi
Yupo GSM tajiri Mwarabu, sio Muhindi mfanya kazi wa ndani.
Bana, sisi tukushukuru sana.
Na mimi nakwambia ukitaka starehe njoo Yanga, ukitaka minazi nenda Simba.
Shukrani sana.
Asante.